Ni mara nyingi sana nimekuwa nikikuona ukiwa na mawazo mawazo. Tatizo nini labda?
Na tatizo langu ni lile kila siku mnayonikuta nawaambia. Tatizo langu nina shida na nina hamu ya kumuona Anoint. Ndio tatizo langu.
Anoint? Nimeshamuelewa. Ni yule mwimbaji mkubwa, yule mwimbaji wa Injili, mfalme wa nyimbo za Injili Tanzania.
Yukoje? Hivi namuona kwenye TV?
Huyo huyo ndio anayemuulizia.
Ha!
Sasa kaka yangu, yaani nikupe pole sana kwa hilo. Kumuona Anoint kazi sana.
Yaani utamsikia tu kwenye maredio.
Kwa sababu
Anoint siku hizi ameshakuwa superstar na ni mfalme.
Hizi ni salamu naomba zifike popote ulipo, Anoint uwe pokea. Naitwa Man Titho from Iringa, dhumuni la nyimbo hii nahitaji hata nikuone tena nikuulize, sisahau ile tuzo, najua wako wepo msaada wa mikutoka humuto kukubali, simama baba, watu wanachukia eti kisa wewe unajua, wanataka kuzuia huweto, hawajui kuwa Mungu kakutuma. O Yesu wangu wajulishe, yeah. Wanataka kuzuia huweto, hawajui kuwa Mungu kakutuma. O Yesu wangu wajulishe, yeah. Sauli alipiga mamia, oh. Daudi anapiga maelfu maelfu. Sauli alipiga mamia, oh. Daudi anapiga maelfu maelfu. Hapo mwanzo walizani ni mzaa, washangawe unaendelea. Kaka kaka Anoint, umekuwa ni mwimbaji wa kwanza kuimba na watu wa nje ya Afrika, umekuwa changamoto kwa vijana, umerudisha heshima ya muziki wetu. Hamu yangu tuonane, tufanye kazi kwa pamoja, tuendeleze injili ya Bwana Yesu. Sauli alipiga mamia, oh. Daudi anapiga maelfu maelfu. Sauli alipiga mamia, oh. Daudi anapiga maelfu maelfu. Acha wakodowe kodokodo we, kodokodo wakwache huduma yako isonge mbele we, isonge mbele, hata ukataliwe we songa mbele we, usonga mbele, hata wakuseme kwa ubaya we, usonga mbele. Sauli alipiga mamia,